Alichokufanyia mwenye nyumba wako ndicho kitu ambacho nilihitaji akufanyia.
Kwa hiyo unajua kabisa alichonifanyia na ulipanga kabisa mimi anifanyie hivi.
Hakuna njia nyingine. Njia iliyokuwepo ndio hii ambayo nimeitumia.
Ungeniambia mimi ningejua jinsi gani ya kufanya, lakini sio kama vile.
Sio rahisi kama unavyofikiria, lakini jambo la muhimu, lengo limetimia. Na hii sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe na wenzako waliopanga mle ndani. Lakini pole sana.
Siengo, ulipokuja nilikuuliza una tatizo gani? Ukaniambia hauna tatizo lolote. Wakati tunaondoka kule kwa mtaalamu, tumekutana na yule jamaa. Kaniambia nikae chini unielezee tatizo ni nini. Unamaanisha kuna ukweli unaendelea, si ndio eh?
Shangazi, yule pale tuliyokutana naye ni baba mwenye nyumba pale anapokaa Najma. Sasa kuna jamaa anakaa mle ndani, niliweza kukutana naye na kuongea naye. Baada ya kuongea naye akawa amenipa dawa niende nikaoge. Baada ya kuoga nikutane na Najma kimwili. Baada ya kukutana naye Najma kimwili, matatizo ya Najma ndio yatakuwa yamepungua, yanaisha kabisa, ili kusudi aepukane na matatizo ya mle kwenye nyumba. Mimi nikafanya hivyo. Sasa baada ya kufanya hivyo, yule jamaa ndo nikakutana naye, ananiambia eti kwamba namfuatilia kwenye mambo yake,
Kwa nini mnapenda kuyakaribisha makaburi mapya katika koo zenu? Sinaongea na nyinyi.
Sogobo anaumwa masikio, hasikii vizuri. Kwa hiyo sisi tunamtibia ili aweze kusikia kama mwanzo. Hatuna nia nyingine.
Kwa hiyo nyinyi mmekuwa matabibu, si ndio?
Hapana.
Jaribuni kuzipumzisha familia zenu kububujisha machozi yasiyo ya lazima. Hili swala mkiendelea nalo, lawama zitakuwa sio za kwangu.
ndio akawa amenipa hili tatizo. Shangazi, mimi sielewi, naomba nisaidie tu.
Ukalale na Najma eh? Huyo mtu ni nani?
Mimi hata simjui, anakaa mle mle kwenye ile nyumba, naye ni mpangaji.
Nipe namba zake.
Namba zenyewe hata sina.
Yaani nilivyoona hizo ndevu unavyozifuga nikajua na akili zako ziko timamu. Kumbe akili umeacha miguuni. Unaanzaje kumwamini mtu usiyemfahamu? Hivi una akili kweli wewe Sengo wewe?
Mimi aliniaminisha akanipa zile dawa eti nikaenda nikatumia eti ndo matatizo yote yanaisha kwa mpenzi wangu.
Kwa hiyo yameisha eh? Na hilo ulokuwa nalo ni nini?
Shangazi, usinilaumu, natakiwa nisaidie.
Pole sana. Sasa nakwambia hivi. Mpigie simu yo Najma aje hapa pamoja na mtu wenu. La sivyo usinihusishe kwa lolote.
Shangazi, nisaidie. Sawa, nitafanya hivyo.
Kwani amezungumza nini? Eti amesema nini adui? Sinazungumza na nyinyi. Hata wewe unanificha.
Shamsia, njoo. Anaendeleaje Sogobo?
Bado hayuko sawa, masikio bado yanaendelea kumsumbua.
Nalijua hilo. Shika
Jasmine ndugu yangu, nasikia Sengo anaumwa sana. Hivi ni kweli?
Ni kweli anaumwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Kwani ni kipi ambacho kinamsumbua?
Hapa duniani kuna wengine wameshushwa kwa wema, wengine kwa ubaya, na wengine kwa ajili ya kazi zao maalum. Lakini sio la kuongelea sasa hivi, tutaliongelea baadaye, maana tunaweza tukajikuta wote tunaingia katika matatizo. Ila wakati ukifika nitakwambia.
Jasmine, kwa dunia sasa, anayekulipa anayekufanyia ubaya lazima nawe umfanyie ubaya. Yaani usiangalie mkubwa, mzee, kijana, fanya hivyo. Hawezi kumtesa hivyo binadamu, alafu watu wamekaa tu wanastarehe tu.
hiyo dawa, unatakiwa uipikiche iwe mithili ya unga, kisha uweke katika kitambaa cheupe.
Utie maji kidogo, alafu umkamulie masikioni. Hakikisha unaanza sikio upande wa kushoto, na imani hutokosea.
Sawa, nimekuelewa. Lakini wewe unatujua sisi, afu sisi hatukujui. Wewe ni nani? Huyu ni nani? Na mbona anatujua sisi, afu sisi hatumjui? Hii ni dawa kweli au kaamua kutufanyia mchezo? Sawa,
Lazima upambane.
Ni kweli nipo katika hiyo harakati ya kumsaidia, lakini sio kwa sasa hivi kuongelea swala hilo.
Haya, sawa. Mimi naenda.
Nilishawaambia Sogobo hatakiwi kupona. Nashangaa nimekuta wanamsaidia, wanamweka dawa masikioni na nyinyi mmekaa tu. Hamjui kazi yenu?
Lakini sisi muda mwingine tunashindwa kufanya kitu kwa sababu wanawasaidia nje na nyumbani. Na wewe ulisema sisi tusitoke nje na nyumbani. Tungefanyeje?
Sawa. Lakini kuanzia sasa hivi kokote atakapokwenda, wakihitaji kumpa mtu msaada katika nyumba yangu, nataka mfanye kazi haraka sana, huo msaada usipatikane.
Sawa, tumekuelewa, tunakuahidi haitojirudia tena. Tunaomba tuamini mkuu.
Wametaka kuujua upande wangu wa pili. Sasa basi watajuta.
Nimepata dawa. Kwa hiyo ukae vizuri nikuweke dawa.
Eh?
Nimepata dawa, nataka nikuweke masikioni kweli upone usikie.
Ah, we muongo. Ulisema babako huko Mtwara kaja lini? Sasa mbona kaja niambia kama amekuja?
Sijakwambia babangu, nimekwambia dawa. Nataka nikuweke dawa.
Ah, mwambie mkwe nipo, nitakuja tu kumuona. Sawa.
Wewe sikiliza. Hii hapa hii dawa nikuweke masikioni huko upone.
Mm. Ah, ah, sawa.
Kwa hiyo ukae vizuri utulie, sawa?
Eh?
Tulia. Sasa mbona unamwaga tena?
Nauma.
Tayari.
Nitamsaidia. Chukua hii dawa. Inatakiwa iweke kwenye maji, aipikiche, alafu aoshe sehemu zake za siri, asioge. Itakayobaki atie kwenye kikombe, anywe vifundo vitatu.
Sawa, lakini alomfanyia hivyo yupo, hataweza kumfuatilia tena.
Kufuatilia lazima atamfuatilia kwa sababu kashaingia kwenye vita. Hebu apone kwanza, mambo mengine yatafuatia. Na wewe pia unatakiwa uhame unapoishi, utafute makazi mapya, kwa sababu kashagundua kwamba wewe ni mwanao. Kwa usalama wako unatakiwa uhame.
Kwa hiyo natakiwa na mimi nihame.
Kwa usalama wako.
Sawa, nashukuru.
We Sogobo. Sogobo. Vipi? Vipi? Sogobo. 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 Sogobo.
Kichwa
Kichwa tena.
kinaniuma.
Sogobo. Vipi?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinakuuma? Sogobo. Vipi?
Safi.
We Sogobo. Wewe unanisikia?
Mimi nakusikia. Kinaanza kupoa sasa hivi.
Uko sawa?
Niko sawa. Oh. Asante Mungu. Yaani siamini. Nasikia sasa hivi. Hii dawa umepata wapi?
Mimi nimepewa tu, lakini alionipa dawa simjui. Nilikutana naye kule na akanipa.
Natamani nimjue yule alokupa dawa.
Mwenyewe simjui, ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Na nilijua ananiongopea.